Everything, hata kazi ambayo tumekuwa tukifanya tukiwa kama jamii ya Mountain Movers, imenipendeza sana na nimeona kujitolea kwingi. So may the Lord God bless you, may the Lord God do you good, your blessed family. Na so far so good. Mahali ambapo nimefika ama mahali ambapo tumefika tumeonyeshana the spirit of fellowship. Ninataka niendelee na ule ujumbe wetu wa unique calling, kwa sababu ni vizuri saa zingine kuhubiri ama kufunza mpaka unamaliza ile topic uko naye. Sio vizuri sana kurukaruka ujumbe. Saa zingine ni vizuri you concentrate na ufunze mpaka mwisho. Lakini shida ambayo tunakuanga naye sisi waokofu ni ya kwamba hatufuatanishi masomo. Unakuta ya kwamba ninajaribu kuhepa jua bado. Wacha tuikae sasa, nimehepa kabisa. Wacha tuikae hapo. Unakuta ya kwamba mtu anasoma leo, kesho hasomi. So hiyo nayo ni shida ingine ambayo tuko naye kubwa sana. Na tunasemanga mwanafunzi hawezi hitimu until afunzwe ili ahitimu. So tulikuwa pale pa unique calling na tulisikizana ya kwamba kila mtu ako na mwito. Kila mtu ako na mwito. Na kwa sababu ya huyo mmoja ambaye pengine hajakuwa nasi, tulisema there is two type of calling. One is a common calling or a universal calling. Another one is what we call the unique calling. Na tukasema ya kwamba kuna ile kazi umeitiwa ufanye. Na tukasema ya kwamba haukukuja dunia hii ili tu kujaza dunia. Ulikuja ufanye kazi fulani. Na hiyo tulisikizana na ni hata hiyo ni direct telling you that hautafikia your hatima, hautafikia hatima yako. Sasa nikuulize, kama unaenda Nairobi, uchukue Garissa Road, utembee naye kama unateremuka, utafika Nairobi kweli? Utafika Nairobi? Si umekosea? Sasa hivyo ndivyo inamaanisha. Hata kama wewe ni mtu wa Western na umechukua Garissa Meru, sasa si umemiss the destiny, si ndio? So kama wewe uliitwa ufanyike kuwa mwinjilisti na hauwajibiki ama haufuati mwito wako, hautafikia hatima yako, hautafika mahali Mungu alikupangia ufike. So mimi ningetaka tujue kitu ya kwanza, struggle to know your calling, kwa sababu kila mtu ako na mwito, kila mtu ako na mwito. Na ni vizuri ujue ya kwamba katika huo mwito umeunganishwa na baraka mingi sana, huo mwito. So understand that one, everybody has a unique calling, na ni vizuri bado upursue your calling. Na kwa sababu singetaka turudi kule juu, leo ninataka nifunze kuhusu about five-fold ministry. Five-fold ministry. Na ningetaka nisome in the book of Ephesians chapter 4 verse 11, verse 11 to 13. Na kwa sababu hatuna screen yetu, wacha tu nisome na hii. Kuna vile nilikuwa nimeiweka hapa, hata kama ninajua sijaweka zote, lakini wacha tu nisome yenye nimeweka. Nimeweka hii verse, wacha niisome. Inasema, so Christ himself gave the apostles So Christ himself gave the apostles, the prophet, the evangelist, the pastors, and teachers to equip his people for work of service, so that the body of Christ may be built up until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Bwana asifiwe. Haya, kama nyinyi ni wanafunzi wazuri, hapo tumesikia watu wangapi? Tumesikia watu wangapi? Haya, wacheni wasomee ili uwe na hesabu, eh? Si ndio? Hebu kuweni wanafunzi wazuri. Unajua one way ya kuwa mwanafunzi mzuri, kitu ya kwanza respond. Respond, wacha kunikaukia sana. Respond to me, make it lively. Decide from inside you to make it lively. Amen.